A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii naelezea chango la uzazi. Chango la uzazi ambalo linalowasumbua wamama wengi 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 wengi, na akishaingia katika hali yake hiyo, basi maumivu yake na kuugulia kwake kwa yale maumivu, hata majirani lazima watajua tu. Sasa chango la uzazi lipoje? Tihabu bitanati rahmi, atuita ni maumivu ya kizazi cha ndani, bitanati rahmi. Yuani tihabe aljuzu alladhi yabtinu rahmi natijat isabati rahmi biladawi. Kitaalamu wanawazuoni wanasema matatizo haya ya maumivu ya kizazi, manake wanaita chango la uzazi, ambayo yapo yanatokea katika kizazi cha ndani, katika bitanati rahmi yenyewe, kizazi cha ndani kabisa kule, nacho hayo maumivu husababishwa, anasema ni natija, ni kwa sababu ya kupatwa kizazi hicho na adawi, kwa maana maambukizi. Sasa kizazi kile kinapokuwa kimepatwa na maambukizi, kinaweza ndipo kinaanza kuanzisha shida kama hizo. Sasa na hayo maambukizi, akasema mwanachuoni, walati yumkin an yakuna kila media, inawezekana maambukizi hayo ya bakteria wakawa ni wale bakteria wa chlamydia, au sali, au bakteria wanaitwa sali, au sailan, au bakteria wa sailani. Sema bakteria wa sailani wale gonoria, wanaweza kafika mpaka kwenye kizazi cha ndani kabisa, na hapo ndipo mama akajikuta anapatwa na tatizo la wanaita lugha nyepesi ya kwetu tunaita chango la uzazi, linakwenda kuanzia hapo. Au sababa bakteria allati tujadu bishakli tabi'i fi lmahbali, au pia mama anaweza akapata na tatizo la chango la uzazi kwa sababu ya bakteria wanaoanzia katika mlango wa sehemu za siri, na hatimaye wakapanda mpaka shingo ya kizazi, wakapanda mpaka kwenye kizazi chenyewe, wakaingia ndani zaidi kwenye kizazi cha ndani, na hapo ikawa ni shida sasa katika maumivu ya mama huyu. Kifupi, wataalamu wameelezea tatizo hili katika muundo wa namna hiyo na katika utambulisho wake wa namna za namna hiyo. Lakini kwa sisi ambao tunatibia kwa tiba zetu hizi za sunna, za mimea ambayo iliyotajwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika kitabu chake kitukufu kwa majina ya miti hiyo moja kwa moja, lakini pia ipo mimea ambayo nayo Mwenyezi Mungu kaitaja katika kitabu chake kitukufu kwa dhamira tu bila kuitaja majina yake.
Na mimea yote hii sisi tunasema ni kwa ajili yetu sisi wanadamu, na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoiandaa. Allah tabaraka wa taala anasema mataan lakum wali an'amikum, kwamba vimeavyo ardhini ni kwa ajili yenu ninyi wanadamu na wanyama wenu. Sasa katika vimeavyo ardhini, ndugu zangu, kuna mahitajio mengi sana ya mwanadamu. Miongoni mwa mahitajio hayo ni dawa au ni tiba. Sasa tiba kama hizi ambazo tunazozitumia sisi ni tiba ambazo hazina mushkil ndani yake, ni tiba nzuri, mashallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa mama wanaosumbuliwa na tatizo la chango la uzazi, dawa kama hii inaitwa Tihabu Rahmi. Nimeipa jina katika toleo lake la pili, nikaipa jina Tihabu Rahmi, lakini toleo lake la kwanza nilikuwa nimeipa jina inaitwa chango la uzazi kwa Kiswahili. Kwa hiyo kwa yule mama yoyote anayesumbuliwa na chango la uzazi, wallahi dawa hii hapa itaenda kumuondoshea na mama akabakia na kizazi chake kikiwa smooth kabisa, laini, safi, chepesi, hakina shida wala makorokoro ya aina yoyote ile. Lakini pia namna gani tutaweza kumjua mama ambaye anasumbuliwa na chango la uzazi? Moja ya dalili ya kumjua mama mwenye chango la uzazi ni kama haya yafuatayo. Na wewe dada yangu, hebu jitafakari hapo ulipo sasa kwamba je, dalili kama hizi unazo? Na kama unazo, basi ujue yale maumivu na shida la tumbo lako ni tatizo la chango la uzazi, ya tihabu rahmi au tihabu bitanati rahmi. Tunasema moja ya dalili ya kwanza, irtifaa darajat hararatul jismi, irtifaa darajat hararat aljismi, kushpanda darajat, yani kiwango kikubwa cha harara cha joto la mwili. Mama anajikuta kiwango cha joto mwilini kimepanda, na hii kiwango cha joto kinapanda wakati huyu mama akiwa anaugulia tumbo lake na anakuta na mwili unazidi kuchemka. Hiyo ni dalili mojawapo ya kujulisha kwamba una tatizo la chango la uzazi. Ingawa yapo matatizo mengine mengi ya wakina mama anaowakuta na kuwaletea maumivu. Wapo baadhi ya kina mama akiingia katika period yake anakuwa na maumivu ya tumbo. Wapo wamama wengine ambapo akiwa na tatizo la PID anakuwa na maumivu ya tumbo. Sasa tofauti ya maumivu hayo ya PID, maumivu ya wakati wa period na maumivu haya tunazungumzia, tofauti yake ni moja, kwamba huyu yeye atakuwa na maumivu ya tumbo, lakini na mwili wake utakuwa umejaa joto, kana kwamba anahisi na homa inaweza ikamjia. Hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili ya mama kujitambua kwamba ana tatizo la chango la uzazi, tunasema intifakh albatn. Batn yake intifakh albatn, ile tumbo kuwa limejaa. Na kujaa kwenyewe si kujaa kwa gesi. Hapa tunachozungumzia ni kule kujaa kwa kuvembewa. Tunajua mtu aliyevembewa ni ili mtu afikie kuvembewa ni iweje? Mara nyingi sana kuvembewa ni baada ya kuwa mtu amekula chakula kingi sana na hatimaye akajikuta kavembewa, ndio inakuja kitu kuvembewa. Lakini sasa huyu hajala chochote, hajala sana kihivyo, labda kashindia maji tu, lakini kulingana na maradhi alionayo kula kwake ukawa ni kwa tabu, lakini akajikuta tumbo limevembewa. Hii ni dalili ya kumjulisha kwamba hichi dada yetu anachougua ni tatizo la chango la uzazi, na dawa yetu tunayo hapo mashallah, inaitwa Tihabu Rahmi au chango la uzazi. Dalili ya tatu ya kumjua mama au dada anayesumbuliwa na tatizo la chango la uzazi, tunasema nazifu ghairi tabi'i min almahbal wa nuzul ifrazat na ghairi tabi'i. Anachona anasema mabingwa hawa wa tiba zetu hizi za sunna, anasema ni mama huyu atakuwa na nazifu, ghairi tabii, yani kutokwa na damu kusikokuwa kwa kawaida, kutokwa na damu kusikokuwa kwa kawaida. Kwa maana dada zetu hawa wao wanajua, kila mmoja kwa namna yake anajua namna gani anapoingia katika period yake, yani damu yake itakuwa ni ya kiwango gani. Sasa kuna mwingine huwa anatokwa na damu mpaka wengine anaenda kulazwa. Unashangaa hii ni damu ya vipi? Damu inamwagika kwelikweli, zaidi ya kumwagika. Unasema hii ni period kweli au kuna mengine tena ndani yake? Lakini pia hii ni tofauti na ile ya rakabat. Rakabat tunasema ni rakadatu shaitani, yani ni ile kizazi cha mama kuchezewa na sheitani, naye anaweza kawa anatokwa na damu kana kwamba yupo kwenye period, lakini ikawa ni tofauti na hapo. Sasa hii ni aina nyinginewe tena ambayo mama inaweza ikawa inamkuta akatokwa na damu kwa kiwango ambacho si cha kawaida katika sehemu zake za siri. Wanazuru ifrazati na ghairi tabii, inakuwa anatokwa maji maji yasiyokuwa ya kawaida, maji ya kahawia kahawia yanamwagika mwagika tu, maji yenye shombo shombo fulani yanamwagika mwagika yanatoka toka. Hiyo ni dalili mojawapo ya kumjulisha hudada au mama yetu ana tatizo la chango la uzazi, na dawa yake tunayo kwa idhini yake Rahmani inshallah. Lakini pia moja ya dawa hii kwenda kutibia chango la uzazi ni kwa yule dada ambaye atakayeweza kujitambua kwa dalili hii nyingine ifuatayo. Tunasema alam fi mintaqati asfali albatin, ni mdada huyu kuwa na maumivu sehemu ya chini ya tumbo lake. Tunaposema chini ya tumbo ni wapi? Wamama mnajua, sawa? Au mintaqati haudhi, au sehemu ya kitovu hapa, yani sehemu ya kitovu kwa chini yake kidogo kukawa na maumivu na ile chini ya tumbo kabisa. Au fi mintaqati almustaqim, au maeneo ya sehemu ya haja kubwa kwa ndani ukawa unapata maumivu makali. Lakini yale maumivu haina maana ya kwamba eti utakuwa na tatizo la bawasiri, haina maana ya kwamba utakuwa na tatizo la bawasiri ya ndani au ya nje. La, inaweza ikashabihiana, lakini ukawa huna tatizo la bawasiri huko, ila shida yako ni tatizo la chango la uzazi. Katika hali ya namna hiyo, dawa yetu hii itakusaidia vizuri kwa idhini ya Rahmani. Na sisi tumesoma kwa mashekhe, wanazuoni hawa wametufundisha na sisi tukafanya, na mambo mazuri yanaenda kutokea kwa waja wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ama dalili nyingine ambayo ni dalili ya tano ya mama mwenye chango la uzazi, tunasema shuur biadami irtiyah athnai taghawud. Huyu mama ni kukosa ile kuhisi, kukosa raha wakati wa haja anapokuwa katika ghaiti yake, yani au ile duwarul miyahi, akiwa amekaa pale anajisaidia, anahisi kupata choo kigumu sana ambacho pengine labda kama kimefunga ile njia ya haja kubwa, na kupata maumivu makali sana, kujikakamua, kujipindapinda pale. Hiyo ni moja ya dalili ya kujulisha kwamba hiyo ni tatizo la chango la uzazi. Ama dalili nyingine kwa mama tunasema imsak. Dalili ya sita ni kukosa haja kubwa, ni kufungika haja kaka siku kutwa nzima hajapata haja kubwa, au siku mbili hajapata haja kubwa. Hiyo ni dalili ya kujulisha kwamba hilo ni tatizo la chango la uzazi. Ama dalili ya saba, taabu amma. Mwanachuoni anasema ni shida, yani kuchoka choka tu, amu, yani kwa ujumla wake, yani kama mikono unahisi tu mikono imechoka, miguu imechoka, mara mgongo tu umechoka, tabu. Hata ukiambiwa hebu basi kaoshe vile vyombo, tenda kukosha bana, mimi nimechoka zangu saizi bana. Yani vitu vya namna hiyo. Huyu ni dalili mojawapo kujulisha kwamba unasumbuliwa na tatizo la chango la uzazi. Ama dalili ya nane tunasema suubat wilada. Huyu mama atakuwa na tatizo la uzazi pia. Uzazi kwake utakuwa ni watabu. Waqad walati qad tastamiru lifitratin tawil, na tatizo hili la ukosefu wa uzazi linaweza likachukua kwake muda mrefu sana, Tokea alivyopata mtoto wa kwanza na mpaka sasa hivi huyu mtoto ana miaka 7, ana miaka 9, ana miaka 10. Anamsaka mdogo wa huyu mtoto, mdogo wake hajui atampatia wapi. Na si kwamba anatumia madawa, la hasha. Na si kwamba anatumia kinga, la hasha. Lakini anasaka uzazi, uzazi haupatikani. Kumbe angeweza kujitibia au kupata dawa za chango la uzazi, ingeweza kumpelekea kupata uzazi. Na nipende kukupa wasifu mwingine wa dawa hii. Hii dawa licha ya kwamba inatibia chango la uzazi, lakini nikupe pia tahadhari kwa dada ambaye atakayeweza kuipata hii dawa. Inasababisha yani ni kisababishi cha kupata ujauzito. Yaani kama hii dawa akiitumia mama ambaye hana tatizo la chango la uzazi, lakini akaitumia hii dawa kwa lengo la kupata au kuharakisha viungo vyake viwahi kutungisha ujauzito, basi hii dawa pia inafanya hivyo. Kwa hiyo kwa yule mama ambaye labda ana tatizo la chango la uzazi na wakati huo hajapanga kupata uzazi, wakati anatumia hii dawa, basi na mchezo wake ule wa kombolela kule nyumbani pia ajitahidi kucheza vizuri, kwa sababu akicheza hovyo tu mambo yatajipa. Iko katika hali ya namna hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, nimekufikishia hili la chango la uzazi kwa sababu naamini ya kwamba na ni maombi ya wamama wengi sana wananiulizia dawa hii la chango la uzazi. Nikaona bora nikufikishie, na inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala zipo tayari sasa kwa ajili ya mama kwenda kuitumia na utaona majibu yake namna gani alivyo inshallah. Sisi tunapatikana Dar es Salaam. Wewe uliopo hapa Dar es Salaam ni rahisi sana kutupata na ukaweza kupata huduma yetu. Ama wewe ambaye uliko mikoani, naambia uko mkoa gani, ni wilaya gani, basi biidhnillahi tabaraka wa taala tutakufikishia. Na bila kuwasahau hata wale wenzetu walioko nchi za nje huko katika Afrika yetu hii au bara Asia, Amerika na kwingineko, unataka uweze kudhibiti tatizo lako hili, basi wewe niambie wapi ulipo, tutaweza kufikishia inshallah. Na dawa hizi ni mujarabu sana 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 katika kuondosha matatizo haya ya chango la uzazi, shida hizi za vizazi kwa akina mama. Inshallah, ni mimi ndugu yako Shekh Khamis Suleimani, nipende kukuambia kwamba sisi tunashughulika na tiba za sunna kama hivi, lakini pia tunashughulika na dua. Kwa wewe ambaye unahitaji kuombewa dua, basi tukaribishe inshallah, tuje tumlilie subhanahu subhana. Naamini kwa ndimi zetu, kwa mate yetu, tutaweza kukuponya maradhi yako. Maanake yupo mtu mwingine anaweza kashangaa, he, na mate tena? Ndio. Kwani hata Mtume sikasema, asema turbatu ardina biriqati ba'dina. Mate ya mmoja wetu, uteute wa mate ya mtu anaweza kumponya, lakini kwa njia gani? Karibu ofisini, tutaweza kusaidia inshallah. Ni kwa siku hii ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.